Karibu bebi wangu, jisikie huru. Nasikia harufu ya kwapa la mwanaume na umeniambia upo single. Ni kweli? Nisije nikafumaniwa hapa. Acha uoga wewe, hapa ni furu kujiachia. Ni nani tena huyo? Mbona sikuelewi? Na umeniambia upo single. Jamani wewe kaka, mbona unakuwa muoga hivyo? Watakuwa ni wageni wangu tu wa kawaida, usiwe na shaka, jisikie huru. Shaka lazima niwe nayo, nyumba za watu hizi, sio kwangu hapa. Achana naye huyo, tuenzetu chumbani tukafanye mambo yetu. Sasa mbona anaendelea kugonga tu mlango? Na mimi anavyogonga mlango huko, jogoo huku hawiki, anaogopa. He, ila wewe mwanaume muoga jamani, ngoja niende nikaongee naye basi ili aondoke. Hawa watu hawapo nini? Ila mbona kama nasikia sauti za walevi humu ndani? He, kumbe Bi Chiku, mimi nikajua mgeni gani wa muhimu, kumbe ndio wewe bibi. Sasa mbona umekuja mjini bila taarifa? Umefuata nini huku? We Hamida, mbona sikuelewi? Yaani unaniuliza mimi nimefuata nini nyumbani kwa mtoto wangu? Hapa ni kwa mtoto wangu Mpemba. Muda wowote nitakapojisikia kuja na kuja, hapa ni kama nyumbani. Halafu mbona nasikia harufu ya pombe? Kwa hiyo tuseme saizi Hamida umekuwa mlevi? Au pua zangu tu? Lakini unaonekana umelewa pia. We Hamida, umekuwa mlevi? We bibi, acha ushamba, unashangaa nini mimi kulewa? Haya ndio mambo ya mjini, niache mimi nilewe kwa raha zangu. Hamida, wewe niliyekuamini kwamba utakuwa mke bora kwa mwanangu Mpemba, leo umekuwa mlevi. Siamini macho yangu. We bibi, unajua sikuelewi, naona kama unanicheleweshea muda tu. Mimi nipo na bebi wangu huku ndani, nataka niwashiwe moto. Hebu pita hivi. Nipite hivi? Wewe umerogwa. Unanifukuza mimi nyumbani kwa mwanangu? Kwanza mwanangu Mpemba yuko wapi? Hivi wewe Bi Chiku umechanganikiwa? Yaani unaniuliza mimi kuhusu mwanao? Mwanao baba zima lile Mpemba anaelekea kuzeheka, alafu unaniulizia mimi amekuwa mtoto mdogo. Tena ana bahati sana mwanao, ungemkuta maiti hapa. Nimemwekea sumu imemkosa, hola, hajafa. Alafu juzi juzi tu hapa kanifumania humu na bebi wangu Moses, japo sasa hivi kanikataa, amenifumania humu ndani, amepata pressure, amedondoka, tukampeleka hospitali, nikajua atafia huko, lakini wapi, ana roho ngumu huyo. Yaani sikutegemea kabisa kama nitakukuta kwenye hii hali Hamida. Hamida, mbona umebadilika hivi? Imekuwaje? Yaani sasa hivi umekuwa mlevi, halafu kumbe ulikuwa na njia nyingine za kumuumiza mwanangu. Unataka umtoe roho? Mama yangu, yani siamini kabisa kinachoendelea. Naomba unipishe niingie ndani nimsubiri mwanangu. Umsubiri wapi? Wewe baki hapa hapa nje au rudi kijijini. Huku nimekwambia kuna bebi wangu, siwezi kukuruhusu uingie. Naomba unipishe Hamida, nisije nikakufanya kitu kibaya. Uwi, we Bi Chiku, unataka kunitoa pombe zangu kichwani? Hamida, unanipiga kofi mimi? Bebi, mbona sikuelewi? Unakaa sana huku nje hadi midadi inapungua mwilini. Nimekwambia tulia hapa nje, acha ubishi. Ukiendelea kuleta ubishi na kukata masikio yako marefu hayo kama pangaboi. Sole bebi, nilikuwa namweka sawa huyu kimburunge, alikuwa analeta shida. Tuingie ndani tukaenjoy. Siamini macho yangu, huyu Hamida aliyekuwa binti wa mfano pale kijijini, nikaona kabisa anafaa kuolewa na mwanangu Mpemba. Leo amekuwa hivi na ananilamba makofi mimi. Mungu wangu. Na kwa hali hii sijui kama mwanangu Mpemba yuko hai. Ngoja nijaribu kumsubiri, nitamsubiri hapa hadi jioni. Nikiona kimya, basi nitarudi kijijini, hakuna namna tena. Rafiki yangu, mimi sitaki kukuficha, nikwambie tu ukweli. Nimepata mchumba na hivi tayari tushakubaliana, nataka nimpeleke kijijini nikamtambulishe kwa Bi Chiku. Nampenda sana yule mwanaume, nataka awe mme wangu. Maneno, mbona haraka hivyo? Yaani umekuja hapa hata wiki moja bado haijaisha vizuri, tayari ushampenda mtu na tayari unataka uende ukamtambulishe. Unajua tabia zake? Yaani kwa jinsi ninavyompenda yule kaka, tutajuana tabia mbele ya safari kwa kweli. Nampenda sana, itabidi tu anioe, yule ndo mwanaume wangu. Umesema kwamba unaenda kumtambulisha kijijini, vipi kuhusu Bi Chiku? Na wewe kule ulitoroka ndoa, saa hizi tena unampeleka mwanaume mwingine kwenda kumtambulisha. Hivi huoni Bi Chiku anaweza akakuamshia dude? Na ninavyomjua yule mama yako hachelewi kumfukuza huyo mwanaume. Maria, yani mimi nakwambia huu utambulisho utakuwa wa kibabe. Akubali akatae, mimi nitaolewa na huyu mwanaume.
Akitaka kumfukuza basi na mimi atakuwa amenifukuza, naondoka naye. Kweli kazi ipo. Sawa, mimi nipo shogangu, nasubiri harusi. Jamani we kaka, kumbe ndo mtamu hivi. Yaani natamani tulale wote hapa hapa.
Ah, we hapa mimi silali, mke wangu mkali wewe. Nani mimi huwa nikichelewaga nyumbani tu ananinyoa hizi ndevu na vipande vya chupa. Je, nikilala?
Yaani tatizo lako ndo hilo, muoga sana we kaka. Mwanangu Mpemba atakuwa anajisikia vibaya sana. Nimemlazimisha aoe mwanamke, kumbe mwanamke mwenyewe ndo hivi alivyo. Yaani siamini macho yangu, lakini sikuamini kama angekuwa hivi huyu dada. Haya ndo malipo yangu, nakalishwa nje na binti ambaye nimemleta mwenyewe mjini. Yule si Bi Chiku mama yangu, mbona yupo nje alafu anaonekana analia? Au kuna msiba? Mama Mpemba mwanangu, ni bora umewahi, maana nishaanza kukata tamaa. Vipi mama yangu, kuna shida gani? Mbona sikuelewi? Nimekuja hapa toka saa 7, nimekutana na Hamida. Amenifukuza kama mbwa na kunilamba makofi na kusema kwamba eti huko ndani yupo bebi wake mwingine, hataki kabisa mimi niingie ndani. Hamida na kufukuza wewe kwenye nyumba yangu. Yeye kama nani?
Hamida, inatosha, naenda nyumbani.
Hapana, mi bado sijalizika.